Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi muhkam tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Ila al-akhir aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wanafunzi mpo ama hampo?
Tupo.
Madrasa hii yaitwaje? Madrasa Nabawi. Basi alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema zimwendee mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiigizo chetu, na kuwatakia masahaba radhi za Mwenyezi Mungu zipate kuwa nao mpaka siku ambayo kwamba tutakutana nao. Alhamdulillah, Allah ametujalia afya siku nyingine tofauti na siku ya jana, kwani ni wengi walitamani kuona siku ya leo lakini hawakujaliwa kuweza kuona siku ya leo. Lakini mimi pamoja na nyinyi wanafunzi, Allah ametujalia kukutana siku ya leo, basi na furaha tena kuweza kukutana na nyinyi inshallah. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika shughuli zilizotuleta inshallah, ningeomba mwanafunzi mmoja atusomee Qur'ani, atufungulie kwa Qur'ani. Kwa wapi mwanafunzi mmoja yule ajitolea haraka haraka, unasimama haraka haraka, unakuja hapa unasoma Qur'ani mara moja. Yuko wapi? Onyesha mkono. Na atasoma Qur'ani. Haya, njoo kijana. Basi inshallah kwa watazamaji wetu wa YouTube yetu inshallah, leo wanaharakati wa Tauhid Islamic Preachers wakishirikiana na WIPSO Organization na Intena wameweza kutembea katika Madrasa Nabawi, sivyo?
Ndio.
Madrasa Nabawi, sio? Basi inshallah tutapata kisomo cha Qur'ani kwa kijana wetu inshallah. Shikilia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun. Kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja wa futihati as-samaa'u fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha laghwan wala kidhaba. Dhuqu falan nazidakum illa adhaba. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba.
Naam, takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah, kijana wetu amejaribu japokuwa kidogo ni katika hali ya uoga, pengine hajawahi kuonekana, hajawahi kuzungumza na microphone inshallah. Nani mwingine atatuongezea sura fupi inshallah? Nani mwingine atatuongezea sura fupi? Hata kama ni msichana. Tumeona vijana, msichana je, njoo dadangu hapa, njoo. Tupate sura nyingine inshallah. Kijana wetu amejaribu, Allah amkuze kila la khair inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahul azim.
Cha Qur'ani kwa wanafunzi kutokana na wanafunzi wetu wa madrasa hii inshallah. Ala barik. Kwanza anachukua fursa hii kumshukuru Allah, na pili kumshukuru ustadhi wa madrasa Kukatiza shughuli zake inshallah, ili tuweze kuendelea inshallah. Kwa hivyo wale waliosoma Qur'ani kwanza, wale waliosoma Qur'ani wako wapi? Wale wawili waliosoma Qur'ani, wale waliosoma Qur'ani waje hapa, wale waliosoma Qur'ani, yule dada inshallah. Inshallah, msafu wako huu msafu utakuwa unaweka vizuri sasa inshallah. Basketini inshallah. Tuleta hapa ni sisi kukutana na baadhi ya wanafunzi, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala la elimu amekipa kipaumbele katika Uislamu. Kwanza kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona jamaa zake, watu walioishi pamoja nao, kabila lake wako katika ujahilia, Waarabu walikuwa wakiabudu masanamu zaidi ya 360. Kando na kuabudu sanamu, walikuwa Waarabu hao wakizika watoto wa kike wangali hai, kwa maana ilikuwa ni aibu kwa jamii ya Kiarabu kuzaliwa mtoto wa kike katika familia, basi walikuwa wakizika watoto wao wa kike wangali hai. Lakini Mtume sala salam jambo hilo lilikuwa linamkera, akawa amejitenga katika Jabal Hira. Katika siku moja, katika hali ya kujitenga, alitokewa na malaika Jibril akamwambia, ikra bismi rabbika alladhi. Wanafunzi, ikra bismi rabbika alladhi khalaqal insana, ikra wa rabbukal alladhi alama al insana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume soma. Kwa hivyo jambo la kwanza Uislamu lazima tuusome Uislamu wetu. Na katika hali ya kusoma Uislamu wetu, Uislamu unatufunza tarbia, Uislamu unatufunza mambo mengi kwa jumla. Kwa hivyo kwanza kabisa na maswali mawili matatu kwa wanafunzi hapa insha Allah. Je, nguzo ya Uislamu ni ngapi? Inua mkono, si lazima ni nini? Unainua mkono. Ehe, nguzo ya Uislamu ni ngapi? Njoo dada hapa upatie habari. Changamka kidogo. Pole pole. Unaona kuna haya kwingi, msione haya sana, msogope. Nguzo ya Uislamu ni ngapi? Nguzo ya Uislamu ni tano. Ya kwanza eh? Asante sana. Dada huyu amesema nguzo ya Uislamu ni ngapi? Al-awwal. Nani? Nani nguzo ya kwanza? Njoo kijana. Nguzo amesema nguzo ni tano. Ya kwanza Takbir.
Shahada.
Ni shahada. Nguzo ya kwanza shahada. Ni kusema nini? Shahada ni kusema nini? Kushuhudia vipi? Nguzo ya pili, nani atasema nguzo ya pili? Nguzo ya pili. Wale wale tu. Ah, njoo msichana mdogo. Haraka. Njoo msichana mdogo, kimbia. Kimbia, kimbia. Ehe. Sema unaitwa nani, jina lako?
Fabian Zuena.
Ehe.
Zaka.
Zaka eh? Aketi pale chini. Nani nguzo ya pili? Kuja. Fanya haraka. Huyo wa zaka amepata ama hakupata?
Swala.
Nguzo ya pili nini? Amepata hajapata? Takbir. Kumbe nguzo ya pili ni nini? Nguzo ya tatu ni ipi? Nguzo ya tatu. Njoo. Nguzo ya tatu ni ipi?
Zaka.
Eh?
Zaka.
Nguzo ya tatu ni zaka kweli Waislamu? Amepata hajapata? Asante. Haya, nguzo ya nne. Kuja. Leo tuko katika Madrasa Nabawi inshallah. Kwa jina unaitwa nani?
Madina Omar.
Madina Omar, ehe. Nguzo ya nne.
Saumu Ramadhani.
Amepata hajapata? Takbir. Nani atatumalizia nguzo ya tano? Au umesema nguzo ya tano? Haya dada njoo. Changamka, changamka, wakati sio kwetu. Nguzo ya tano ni hajul bait liman istata ilay sabila, ni kwenda kuhiji kwa yule mwenye nini?
Toeni sauti. Ni yule mwenye anakwenda kuhija ana nini? Uwezo. Nguzo ngapi katika Uislamu ambazo kwamba hazimwajibishi yule asiyekuwa na uwezo kutekeleza? Nguzo ngapi? Mtu, nguzo ni tano. Kuna nguzo ambazo kwamba ukiwa hauna uwezo nguzo hiyo huwezi kutekeleza. Ni ipi na ipi? Vijana, sema hapa nguzo gani?
Hajjul Bait na Zaka.
Takbir.
Allahu Akbar.
Amepata hakupata?
Amepata.
Amepata. Sawa sawa, eh? Amepata. Swali langu la mwisho pengine, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji gani? Mtume Muhammad amezaliwa katika mji gani?
Makka.
Eh?
Makka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji unaitwa Makkatul Mukarram. Makkah. Kwa kuwa tulikuwa hatuna muda mrefu sana na zaidi kwenda kutaka kunini kwanza, swala la kutafuta elimu ni swala ambalo kwamba linamaanisha isione pengine wewe ni binti umefika form 3 ama form 4 unaona hayo unasema mimi sitaki kusoma nini madrasa, nitaibika, mimi ni mkubwa, wengine ni wadogo. Elimu haina mwisho. Elimu haina nini? Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tusome. Mtume sala salam naye akasema talibul ilmu faridhatun ala kulli muslim wa muslim. Yani elimu, swala la elimu ya dini ama swala la elimu ni lazima kwa Muislamu mwanaume na Muislamu. Tuko pamoja jamani kweli? Ama mjapata pengine inaitwaje breakfast? Umepata eh? Kwa hivyo inshallah leo tumewatembeleeni kama Atauhid, kikundi cha Atauhid Islamic Preachers, na pia vile vile tukishirikiana na baadhi ya wadhamini wetu ambao kwamba tumewatembelea nyinyi hapa inshallah. Ningependa kuona wale wanafunzi ambao kwamba wamepita sura, yani wamepita ama. Wanafunzi wangapi wamepita ama? Mkono juu. Wanafunzi waliopita ama. Sasa okay. Nyosha mkono kama mzee. Wewe maswali yote imeulizwa sijaona hata mmoja ukiinua mkono kuja kujibu. Eh? Kwa hivyo jambo ambalo kwamba nawahusia ni kutia bidii katika elimu, ni kutia bidii katika nini?
Elimu.
Unaona, sio muda mwingi kucheza tu. Kutafuta elimu. Madrasa unaoga mapema. Vile wangapi mnapokwenda skuli za kawaida, mnaamka saa ngapi?
Saa 11.
Saa 10 na Mkija madrasa saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2. Wengine saa ngapi? Na wengine pia wanakosa kuja, si kweli? Nasema kweli ama nasema uongo jamani? Wangapi wanapenda madrasa? Mkono juu. Tuweke chini. Wangapi wapendi madrasa? Mkono juu. Oh, kuna wale wapendi madrasa eh? Kwa hivyo kwanza kabisa kwa wale naomba wale ambao kwamba wamemaliza ama wapange laini hapa. Waliomaliza yaani wameshapita ama juzu ya kwanza. Njoo, msifanye mchezo mchezo eh? Hapa tunataka mambo ya serious yani. Tumekuja kuwapima kidogo tu, tutarudi tena bado. Simama inshallah. Kwa hivyo inshallah, bismillah. Hiyo ni Qur'ani, si kwenda yuko kwa kabati pale nyumbani pale maridadi. Ati mtu akija anaona sisi tunakuwa Waislamu, uone hata Qur'ani kwa pale juu ya kabati yetu. Unasikia? Kwenda kusoma Qur'ani. Unaona? Naam, inshallah tuendelee na utaratibu wetu inshallah, kwa wale wanafunzi wakubwa ambao kwamba wapate msahafu inshallah, kila mmoja. Hii msahafu kama wewe umenini siku ya madrasa unakuja nayo inshallah. Haya, kwanza kabisa hebu kabla tujaendelea zaidi, zawadi hapa inategemea nini? Mtu atakayejibu nini?
Unaona? Kwa hivyo alhamdulillah, naona wanafunzi wa gani ambao kwamba mtu amejua kuangalia Qur'ani pengine na akajisomea mwenyewe na pengine hujafika ama ukiangalia herufi za Qur'ani pengine uko katika zile sura za Tabatiada kwenda mbele kule, lakini umejua kusoma harufu za Qur'ani. Nani anajua kusoma harufu za Qur'ani? Nataka mtu anajua kusoma harufu za Qur'ani. Nikikuita hapo usome Qur'ani utaweza? Haya. Kuja na wewe, kuja pia wewe upate msafu inshallah. Kujeni, kuja wale wakubwa eh. Nataka watu wazima nini? Inshallah.
Wale wenye wameingia sura.
So, wale wameingia zile sura kubwa kubwa kidogo hawajafika ama.
Huyu nani? Huyu nani hapo?
Nataka watu wale wakubwa eh? Wale wakubwa. Wadogo hapana. Unafika sura gani wewe? Eh? Huyu hawa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wanafunzi wa Masjid Nabawi, mmefurahia mjafurahia?
Tumefurahia.
Watukaribisha leo siku nyingine tutembee kwenu tuwaletee vitabu eh? Sasa inshallah kuna wale nani katika wanafunzi wote hapa, nani kwa kidato cha tatu na anasoma bado madrasa. Naposema kidato cha tatu maana yake form 3. Unainua mkono. Form 3. Kujeni nyuma vile form 3. Wa form 3 eh? Wa form 3. Sasa yule mwenye anabaki nyuma ndio anapata zawadi ndogo, maana mambo kujivuta vuta, unajua msina aibu sana sheikh, hii mambo ya dini. Unaona bana? Haya, hii kitabu utaonyesha pande ile. Nataka unisomee hapo hapo juu imeandikwa nini? Fungua hapo, soma hapa.
The Simplified Encyclopedia.
Inamaanisha nini?
Encyclopedia. Kitabu cha encyclopedia. Imesimplifyiwa vitu ni rahisi hapo.
Ehe, somea hapa chini.
On introduction, the Prophet of Mercy. Prayer and peace of Allah be upon him.
Kitabu hii inaweza kukusaidia? Okay, kwa hivyo kitabu hiyo utahifadhi nyumbani yako ya kusomea, utazidi kuchambua mambo kutokana na dalili za Qur'ani na hadithi na mambo mengine inshallah. Haya, karibu. Umesema kidato cha ngapi wewe? Unaitwa nani? Swabra, hebu shika hapa. Nataka wasomee wanafunzi wenzako, inasemaje hapo juu?
The universal mercy of the Prophet Muhammad's mission.
Maana yake inasemaje kwa Kiswahili utatutafsiria? Hauwezi. Haya, pili hiyo nimekupa pia. Kuna kitabu ya pili eh?
The greatest messenger. Peace be upon him.
Aha, sasa tunazidi kuendelea. Mtakaa chini hapo eh? Kaa chini, kaa chini eh? Class 8, nataka class 8. Class 8. Wakuja hapa class 8. Class 8. Oh, ngoja kidogo. Tumetoka form 3. Wewe pengine form 1 ama form 2. Iko. Form 1, form 2. Form 4 iko wapi? Sasa ukiogopa, dadangu unaogopa? Tasubiri kitabu chako kwanza kidogo, nitakuchukulia kitabu kama hiyo kwenye gari. Au wengine 8, 8, 8. Moja moja. Darasa la 8.
Na form 2.
Form 2. Form 2 iko wapi?
Form 2, form 1, form 2, form 1, class 8.
Hakuna yote. Kuja. Fanya haraka. Hii ni kuwapatia motisha muendelee kufanya nini? Wanafunzi, Tuelewane, tuwe na mkutano mmoja. Hii ni kuwapatia moyo mzidi kufanya nini? Kuendelea kusoma na kutia mkazo, sawa sawa. Usijione umekuwa binti mkubwa sasa unaona hapana, huwezi kusoma. Madrasa lazima usome. Sawa sawa. Form ngapi? Unaitwa nani? No. No, soma hapo juu.
The Universal Mercy of the Prophet Muhammad Mission.
Je, kitabu hichi kinaweza kukusaidia wewe katika elimu yako ya dini na dunia? Haya, asante, karibu. Mwingine wewe form ngapi huyo? Akuje. Unaitwa nani dada?
Zena.
Zena nani? Ehe. Soma.
The greatest messenger, peace be upon him, in the view of the West.
Inshallah kitabu kitamsaidia. Nenda. Njoo kijana, kwa maana uko peke yako kwanza. Angalia huku. Ndio, unaitwa nani?
Said Rashid.
Ehe, kidato cha ngapi?
Darasa la nane.
Darasa la 8. Soma hapo.
The universal mercy of the Prophet Muhammad's mission. May the solution of Allah, praise, prayers, peace and blessing be upon him and his family.
Asante, asante, kaa chini, kaa chini. Next, mwingine. Mwingine. Darasa la ngapi?
La nane.
Unaitwa nani? Firdaus, eh? Firdaus. Kitabu nasemaje hapo juu?
Prophet Muhammad legacy to all creation.
Asante, keti chini. Unaitwa nani?
Warda.
Warda, eh.
Mercy. Prophet Muhammad legacy to all creation.
Haya, sogea karibu, pitia huko, pitia huko. Pitia huko.
Sofia Ibrahim.
Class ngapi?
8. Mercy. Prophet Muhammad's legacy to all creation.
Asante, keti chini. Darasa la ngapi wewe? Darasa la 8. Keti hapo utabahatika kidogo. Unaitwa nani? Saumu Omar, eh?
The universal mercy of the Prophet Muhammad mission.
Asante, na muendelee kusoma, mseme mmekuwa wakubwa, eh? Unaitwa nani?
Aisha Juma.
Aisha Juma, eh? Wewe ndio wewe unatangaza habari? Unakuona kwa TV kila siku, eh? Haya, Aisha Juma.
Mercy, the Prophet Muhammad legacy to all creation.
Asante. Okay. Unaitwa nani wewe? Standard 8. Unabahatika kidogo.
The universal mercy of the Prophet Muhammad mission.
Asante, keti chini. Darasa la 7 yuko? Class 7. Class 7. Class 7. Sasa unainua mkono unakuja bana. Class 7. Soma hapo juu. Unaitwa nani? Somea hapo. Tuende tena kusoma vizuri nyumbani. Uje. Ndio, unaitwa nani? Mwajuma. Soma hapo juu.
Prophet Muhammad's legacy to all creation.
Asante kwa maana umesoma vizuri na nini? Wenzako wameshindwa pale kula kula ulimi, ni kuongeza na kitabu kingine. Kuna mtu wa darasa la 5? Eh? 6 9. Na hajapata kitabu. Wewe umepata kitabu, si ndio? Kama ulipata ulikupa zawadi. Quran, haya njoo. Jina lako?
Shaib Yusuf. Mercy, Prophet Muhammad's legacy to all creation.
Okay. Mwingine haraka. Na kama umepata zawadi nyingine unasema.
Huwezi pata mara mbili.
Huwezi pata mara mbili, eh? Kama ulipata
Kama ulipata kati.
Kama umepata kitabu. Umefika sura gani? Unaitwa nani kwanza? Zaituni, kwenye sura gani? Qur'an umefika wapi?
Wewe ni mgeni.
Oh, mgeni. Okay. Uko klasi ngapi? Class 7. Acha nikupe kitabu hii. Basi alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nachukua fursa hii tena kushukuru Sheikh wetu kwa nafasi hii pia na pia vile vile nashukuru wanafunzi wote. Mmefurahia wanafunzi wetu? Tuko pamoja, tuko pamoja. Kabla sijafunga, nani atatusomea hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani atasoma hadithi moja ile umehifadhi? Hadithi moja, nani yuko hapo? Vipi brother, kijana? Njoo njoo, kama una hadithi moja njoo hapa haraka haraka. Na utafunga na dua kabisa eh? Inshallah. Unaitwa nani na utasoma hadithi na uta
Naitwa Nuh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye. Talabul ilmi, kutafuta elimu, faridhatun, ni lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Mwislamu wa kiume, muslimati, na Mwislamu wa kike. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, nani atafungia kwa dua? Nani atafungia kwa dua? Mtoto mmoja kwa dua, nani atafunga kwa dua hapa? Mwalimu Rashidi vipi? Wewe funga kwa dua? Kuja hapa kama utafunga kwa dua. Inshallah tuko safarini kidogo fanya fanya. Inshallah ndio Waislamu na watazamaji wetu wa YouTube yetu ya Koech Abubakar Dawa Kenya. Alhamdulillah, dawa imezidi kupanuka na kuwa na upana zaidi. Sasa hivi tunasambaza vitabu kwa madarasa na pia vile vile kwa baadhi ya watu ambao kwamba walisilimu. Kwa hivyo inshallah tumekuwa katika madrasa Tunabawi na mwisho kabisa tunafungiwa na kijana wetu kwa dua inshallah.
اللهم اجعل القرآن العظيم. اللهم ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل القرآن العظيم. اللهم اغفرني أبواب الخير. اللهم اغفرني أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Inshallah tutakutana siku nyingine tena, si ndio eh? Mnatukaribisha tena siku nyingine tutembee. Kwa hivyo vitabu hivyo umepata jamani, vitabu vya ghali inahitajika kusoma. Kuna yule alikuwa anasema form 4. Kuna yule anasema form 4, ngoja nikuletee kitabu chako kimoja kabla sijafunga kabisa, chukuliwe na picha hapo. Tafuta kidogo.
Form 4.
Hebu soma hapo juu.
The Simplified Encyclopedia on Introducing the Prophet of Mercy, Prayer and Peace of Allah be upon him.
Asante. Nenda keti chini. Kitabu hicho kikufaidi wewe na ufaidi pia watu wengine, majirani zako na marafiki zako eh? Asanteni.